Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Na mbunge wa Nyali Mohammed Ali amewasilisha mswada bungeni akilenga kupigwa marufuku kuzungumziwa mjadala kuhusu mahusiano ya wapenzi wa jinsia moja LGBTQ, akitumia mafungo ya kidini hasa Quran. Wakati wa kuwasilisha mswada huo, Ali ameeleza ni kwa nini mapenzi hayo hayafai kupewa nafasi yoyote hapa nchini.
Nitaanza hoja hii yangu kwa kuenda katika vitabu vitakatifu. Nitaanza na Quran ili tuweze kusawazisha haya mambo, maana vile yanavyokuja, tusipokuwa makini kama viongozi, basi tutaweza kuharibu, tutapunguza uzazi. Kenya itakuwa haina watoto, Kenya itakuwa haina nguvu kazi, Kenya italaaniwa, Mungu atatuadhibu kwa sababu ya kuenda kinyume na maumbile. Ukiangalia Quran Al-Nisa juzuu ya 4 aya ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, yaani wale wanaume kwa wanaume miongoni mwenyu, waadhibuni wote wawili.
Ikumbukwe mahakama ya upeo ilitoa uamuzi wake kuwa wapenzi wa jinsia moja wanafaa kupewa ruhusa ya kubuni mashirika ya kutetea masuala yao, swala ambalo limeibua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi wa kidini na wananchi wengi wakilipinga. Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.